Habari mabibi na mabwana, ni matumaini yangu wazima wa afya. Leo nawaletea segmenti isemayo wenye mapenzi ya kweli ndo wanaoteseka katika mapenzi. Maana ya kusema haya ni kwamba mtu yoyote mwenye mapenzi ya dhati katika moyo wake ndio ambaye anaweza akateswa na kuumizwa na yule ambaye atampenda kwa dhati. Mimi ninayewaletea stori hii naitwa Stars. Facebook andika Stars Dady. Instagram napatikana kwa jina la Stars Dady pia. Tukienda moja kwa moja katika mada, naamini kwamba wengi wetu tunajua mapenzi ni nini, lakini hatujui maana halisi ya mapenzi. Lakini pia kuna kitu kinaitwa upendo. Upendo ni nini? Kipi kinaanza kati ya upendo na mapenzi? Na yupi mwathirika mkuu kati ya anayependwa na anayependa? Na kipi kigumu kati ya kupenda na kupendwa? Lakini pia nani anastahili kupendwa na kwa nini anastahili kupendwa? Na huyo anayependwa anatambua kwa nini anapendwa na nini anatakiwa kufanya baada ya kujua ama kuona kuwa anapendwa. Kwanza unaanza upendo. Ili mtu uwe na mapenzi ya dhati, lazima ujue kupenda ndio uje kuwa na mapenzi ya dhati. Kwa mtu asiyekuwa na upendo wa kweli, asiyekuwa na upendo katika moyo wake, hawezi akawa na mapenzi ya dhati.